Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigogo Mkwajuni, Kombo Rijebi, amesema mtaa wake umekuwa na changamoto kubwa ya kukumbwa na mafuriko ya mara kwa mara mvua inaponyesha. Akiongea na Kurasa hii leo, Rijebi amesema hali hiyo imekuwa ikitokana na mito kujaa takataka licha ya kwamba wamekuwa wakijitahidi kuifanyia usafi.
Kusema kweli katika mtaa wa Kigogo Mkwajuni changamoto ya mafuriko inakuwa ni kubwa mara kila inapokuja kwa mafuriko, kwa sababu kwanza wakazi wa Jaba inakuwa ni shida wakati wote, kwa sababu kuna mambo ambayo kama mchanga, mito imejaa michanga, haiko katika kile kina cha kuchimba chini. Kwa hiyo mto umezidiwa na mchanga, kwa hiyo mvua ndogo inapokuja tayari inasambaa katika miji ya watu. Kwa hiyo changamoto alilokuwa nalo watu wa Jaba kila siku kujikwamua kuomba kijiko ili wachimbue mto ili waendelee kupata nafuu katika kipindi cha mvua. Lakini sasa hivi kijiko tunacho hapa cha manispaa, lakini bado kina tatizo kidogo, kimepata hitilafu ndogo tu, kwa hiyo katika urekebishwaji ili kianze kazi. Lakini changamoto la mafuriko katika mtaa wa Kigogo Mkwajuni ni changamoto kubwa sana. Kwa sasa hivi suala zima la utupaji wa takataka kidogo tumedhibiti. Utupaji wa takataka katika mtaa wa Kigogo Mkwajuni ni sehemu chache sana, kwa sababu watu hawasikitiki utupaji wa takataka, kwa sababu hapo katika kulikuwa na zoezi la magari kubeba matakataka. Kwa hiyo kidogo tulidhibiti, na sasa hivi hiyo hali haisikitikiwi sana, isipokuwa tatizo kubwa ni mito kuja mchanga tu, lakini suala la takataka ni asilimia chache sana, tunajitahidi kidogo.